Ajitayarishe. Nasoro Juma.
Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Salum Maulid Salum ameyasema hayo katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi katika hotuba yake ya ufungaji wa mafunzo ya mapishi na ukarimu yaliyoendeshwa na wakufunzi kutoka taasisi ya China National Research Institute of Food and Fermentation Industries ya nchini China.
Kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kukubali ombi la Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kutoa mafunzo haya yenye lengo ya kuwajengea uwezo watumishi wanaotoa huduma za mapishi na ukarimu katika ofisi za viongozi wakuu hapa nchini. Sote tuna wajibu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotujali na kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira bora ya kufanyia kazi yakiwemo maslahi mazuri, kuwapatia wafanyakazi vitendea kazi na kusisitiza haja ya kuwapatia mafunzo watumishi wa serikali wakiwa kazini.
Katika maelezo yake, Katibu Mkuu amesema kuwa mafunzo hayo ni kielelezo cha dhamira njema ya Rais Dr. Shein ya kuwajengea uwezo watumishi ili waweze kutoa huduma zilizo bora zaidi na kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea, yani business as usual. Ameongeza kuwa Jamhuri ya Watu wa China imeendelea kuwa na mahusiano ya kidugu na ya kihistoria na watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, ambapo nchi hiyo imeonyesha jitihada kubwa katika kutoa fursa za kuwajengea uwezo watumishi wa serikali na viongozi kwa kuwapa mafunzo mbalimbali nchini mwao. Katibu Mkuu ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kukubali ombi la Rais Dr. Shein la kutoa mafunzo hayo yenye lengo la kuwajengea uwezo watumishi wanaotoa huduma za mapishi na ukarimu katika ofisi za viongozi wakuu wa nchi pamoja na walimu wa Chuo cha Utalii Maruhubi Zanzibar. Aidha, ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wafanyakazi waliopata mafunzo hayo kuthamini fursa hiyo adhimu na adimu walioipata kwa niaba ya watumishi wengine na kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ili waonyeshe mabadiliko ya ufanisi katika shughuli zao za kazi. Ametoa shukurani maalumu kwa uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwa ushirikiano wao na kukubali kuendesha mafunzo hayo katika taasisi ya Chuo cha Utalii Maruhubi Zanzibar. Mkurugenzi wa Idara ya Uhusiano wa Kimataifa na Biashara wa taasisi ya China National Institute of Food and Fermentation Industry, Bibi Luo Yaochin, ameeleza kuwa mafunzo hayo yameenda vizuri na kuwapongeza watendaji wote walioshiriki mafunzo hayo.
At this special moment, on behalf of the China National Research Institute of Food and Fermentation Industries, I would like to congratulate all participants on the completion of the training program, to express my heartfelt appreciation to all those who have made their contribution to this training. I want to say a big thank you to all of you. Asante sana. Naipenda Zanzibar.
Nao watendaji hao waliopata mafunzo hayo walitoa shukurani maalum kwa Rais Dr. Shein kwa kuwaandalia mafunzo hayo muhimu ili kuwajengea uwezo katika kuzitekeleza vyema kazi zao.
Tunatoa shukurani maalum kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutuandalia mafunzo hayo muhimu. Tunamwambia asante sana. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Tunatoa shukurani nyingi kwa wakufunzi wetu kutoka China kwa kutupatia mafunzo mazuri yanayoendana na kazi zetu za kila siku.
Nikiripoti ni mimi Omar A.mcheju.